Ni lazima sayansi ichukuliwe iingizwe ndani ya tauhidi. Hapo ndipo unapouona ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alqa khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha, ameziumba mbingu pasi na kuwepo nguzo zisizoonekana kwa macho. Nguzo zipo lakini hazina sifa ya kuonekana kwa macho. Hapa Qur'ani ilikuwa inazungumzia habari ya gravitational force, nguvu za uvutano za dunia. Wa alqa rawasiya antamida bikum, na ameiweka milima juu yake ile ardhi, ili ardhi isikutetemesheni. Hii ni geology. Katika sura ya 77, Sura Al-Mursalat, aya 25 mpaka 27, anasema alam naj'alil ardha kifata ahya'an wa amwata waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata. Alam naj'alil ardha kifata, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kukusanya vilivyokuwa hai na visivyokuwa na uhai? Ile dunia jimbile lake ni duara, na duara lake ni duara lililokuwa bapa kama yai. Wao walikuwa hawajui umbile la dunia. Walikuwa wanasema dunia iko kama meza, kwa hiyo ukitembea juu yake utafika mahali kutakuwa na mwisho, utaanguka, utatumbukia huko, utakufa. Wao mwanzo walijua hivyo, na jambo hili lilikuja kumgharimu Galileo Galilei alipokuja kugundua ya kwamba dunia ni duara, akafungwa jela. Qurani ilipoteremka katika sura ya 79, surati An-Naziati, aya ya 30, Qurani ikasema wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi tumeitandaza. Lakini katika kutandazwa ile ardhi imetandazwa katika jimbile la daha. Maana yake kwamba dunia ni duara, na duara lake ni duara la kibapa la kiai. Daha ala hayati albayda, ni kitu kilichokuwa katika duara la kibapa. Qur'ani karne ya 7 ilisema hivyo kwamba dunia ni duara na duara lake ni duara la kibapa kama yai. Daha ni kitu vile vile kilichokaa tege, kilichokaa upande. Dunia ipo katika muegamo wa nyuzi pembe 23 na robo. Dunia duara lake halipo sawa sawa kama ule mpira football. Duara lake ni duara la kiai, tena ni daha, tena ni kitu ambacho kimekaa tege. Jambo hili halikutokea kwa bahati nasibu. Dunia kuwa duara na duara lake kuwa ni duara la kibapa la kiai. Jambo hili ndilo linalowezesha sasa katika dunia kuwa na maji kupwa na kujaa. Wakati mwezi unapokuja kuizunguka dunia, zile nguvu za uvutano za dunia baina ya mwezi na dunia, mwezi unapoizunguka dunia Unayakokota yale maji ya bahari na kuyapeleka upande mmoja na kuyazuia upande mmoja. Sasa wa dunia yanakuwa yale maji yamekupwa, alafu yanarudishwa upande mmoja. Kule yalikokuwa yamejaa sasa hivi yametoka, kule yalikotoka sasa hivi yanakuwa yamejaa. Jambo hili linaiwezesha ile dunia, lile eneo la nchi kavu bara libakie salama. Kama ile dunia angaliiumba ikawa katika duara lililokuwa katika sentimeta zilizokuwa sawasawa katika duara lake, katika dunia kungekuwa na maji kujaa tu. Kwa hiyo eneo la nchi kavu lisingelikuwepo, eneo lote la dunia lingekuwa ni bahari tu. Dunia kuwa katika jimbile lililokuwa daha la kiai na kuwa katika mwegamo wa nyuzi pembe 23 na robo, ndilo pia inavyowezekana katika dunia vitu vyote vilivyokuwa ndani ya dunia vikaweza kutoa kivuli na kile kivuli kikaweza kukua. Kama ile dunia ingekuwa duara lake ni la duara lililokuwa sawasawa katika sentimita zake, kama ulivyokuwa mpira ule football, katika dunia kusingekuwa na kivuli na kivuli kisingeweza kukua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuliza hili katika Qur'ani, katika sura ya 25, Sura Al-Furqani aya 45, alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla, je, nyinyi hamuoni jinsi Mola wenu anavyokitandaza kivuli? Lau sha'u laja'alnahu sakina, lau kama yeye angelikuwa anataka angelikifanya kile kivuli kuwa ni chenye kusimama tu. Thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, kisha tumelifanya jua kuwa ni dalili kutokana na dunia katika lile jimbile lake la kidaha na kuwa katika mwegamo wa nyuzi pembe 23, wakati dunia inapojizungusha katika muhimili wake na inapokwenda kulizunguka jua na ikawa jua nalo pia linakwenda. Jambo hili ndio linalowezesha sasa katika dunia kupatikana kivuli na kile kivuli kikaweza kukua. Sasa juu ya ile ardhi ile ni duara, lakini vitu vyote vimechukuliwa vimekwenda kuwekwa pale juu ya mgongo wa ardhi, bahari, mito na maziwa yote yako pale juu, wanyama, misitu. Mwanadamu na yeye akaja akachonga mabarabara, magari, matreni, madege, mameli, vyote vinatembea pale juu, na kitu chenyewe ni duara. Mbona yale maji hayamwagiki yakatoka pale juu ya mgongo wa ardhi? Kwa sababu kitu chenyewe ni duara, yakamwagika pembeni. Na ile dunia inajizungusha kwa kasi ya mwendo wa maili 1000 kwa saa, ni mwendo wa kasi, na vitu vyote vimekaa pale pale juu ya mgongo wa ardhi. Ndiyo anauliza, alam naj'alil ardha kifata, je, hatukuifanya dunia kuwa ni yenye kukusanya ahyaan wa amwata, ikavikusanya vitu vilivyokuwa hai na visivyokuwa na uhai vikabakia pale pale. Qur'ani hapa inazungumzia habari ya gravitational force, ya kwamba kuna nguvu zingine za uvutano za dunia, kazi yake ni kuvidhibiti vitu vyote vilivyokuwa juu ya mgongo wa ardhi visitoke, vibakie pale pale. Nilipokuwa chuo kikuu pale cha ardhi, yule profesa akasema kumbe Waislamu wanaweza wakaingia chuo kikuu na Qur'ani yake. Alafu akatufundisha haya masomo yetu yote na tukaweza kupata PhD. Hii ndio Qur'ani, ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tena, wa alqa fil ardi rawasiya shamikhatin wa asqainakum ma'an furata, na katika ile ardhi tukaweka milima iliyokuwa mirefu mirefu na mifupi mifupi. Milima ndiyo vyanzo vya maji, Maji yote tunayokunywa yanatoka milimani, yakatiririka katika mito, yakaenda kuingia katika maziwa na yakaingia baharini. Katika milima ndiyo vyanzo vya madini. Kuna madini maalum ambayo yale maji yanapotiririka kutoka milimani yakasafiri yakaenda kuingia baharini, yakaenda kuingia katika maziwa, kuna madini maalum yanabebwa na yale maji yanapelekwa kule baharini na katika maziwa kwa ajili ya chakula ya viumbe vinavyokaa mule, ambavyo tunapata ndani yake kitoweo ni samaki hao na aina nyingine za samaki. Mpaka sasa hivi wameweza kusema shirika la afya duniani WHO kwamba kitoweo kilichokuwa bora kuliko vitoweo vyote ni samaki. Qur'ani imetaja lahman twariya, ni kitoweo kilichokuwa kizuri, kilichokuwa bora. Katika tafiti zimefanywa katika nchi kama China na India, wamekutwa wazee wanakuwa na miaka 130, 120, 110, 115. Wamefanya tafiti imekuwaje? Wamekukuta kwamba kwa wale watu wale kitoweo chao wanachotumia ni samaki. Na leo imekuja kukubalika hicho kwamba samaki ndiyo kitoweo kilichokuwa bora, ambacho ni katika aina ya white meat ambayo haina madhara katika mwili wa mwanadamu. Watukufu wa Islam, hii ndiyo Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ile milima pia ndani yake ndiyo tunapata vyanzo vya kupata umeme. Katika yale maporomoko tunapata hydroelectric power, ule umeme wa maji wa maporomoko tunapata pale. Hii ndiyo Qur'ani, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inaendelea inasema, wabaraka fiha, na akakibarikia kila kitu kilichopo juu ya mgongo wa ardhi na ndani ya ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba, ameweka juu ya mgongo wa ardhi vitu mbalimbali kama vile misitu, ameweka bahari, mito na maziwa, akaweka na wanyama. Na ndani ya ile ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametuwekea maji. Ndani ya ardhi ameweka madini ya aina mbalimbali, ameweka nishati za aina mbalimbali, ameviweka ndani ya ardhi.